Mkuu Kanali wa polisi wa taifa ndani mwa tarafa la Moba siku ya Alhamisi Agosti 15 amejibu kwa swali la raia wanaodai kuondolewa vizuizi vya polisi wa usalama barabarani. Raia wanatuhumu polisi wa usalama barabarani kuweza kuweka vizuizo katika mahali pasipostahili na kulazimu kiasi cha fedha kwa kila mwendesha pikipiki kwa siku, ambayo raia wanasema ya kuwa ni unyanyasaji barabarani unaofanyiwa na polisi wa usalama barabarani. Kwake kanali wa polisi wa taifa Hasani Buyoka Bini Aliasi, PCR hawana vizuizo barabarani, ila PCR wana shughuli la kazi ya ulinzi wa maeneo ya masanganjia, maeneo ya kufanyikisha usafiri na maeneo ya kuchungua vyombo vya usafiri barabarani.
Maposte yote ya polisi ya circulation routière inajulikana na hiérarchie.
Hata hivyo, ameitisha mtu yeyote yule anayemilikia vyombo vya usafiri barabarani kujiweka sawa na sheria ya usafiri barabarani. Upande mwingine, ameitisha raia kuripoti vitendo vya unyanyasaji vinavyofanyiwa na PCR, kwani PCR hawaruhusiwi kuombaomba pesa kwa waendesha pikipiki. Lakini pia ametaka viongozi wa eneo kuingilia kati kazi ya polisi wa usalama barabarani juu ya kukwepa fujo kati ya PCR na raia.
Ba autorité locale banapasha kusoma mzuri ile communiqué mzuri na kuitravailler bien.
Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashule, Star Extension Media.